Katika sheria ya NSSF ya mwaka 2018 imeboresha mafao ya NSSF, lakini pia imetoa majukumu mbalimbali kwa kila sehemu. Kuna majukumu ya waajiri kama waajiri ambayo ni kuandikisha wanachama wao, kujiandikisha wenyewe, kuandikisha wanachama na kuhakikisha kwamba wanakata wanachama 10% na wao wanaongeza 10% ya michango, alafu inaletwa NSSF. Lakini pia kuna jukumu la wafanyakazi ambao sisi tunaita wanachama, kujiandikisha, kuhakikisha kwamba michango yao inakatwa na kisha michango yao inakuja NSSF. Na sisi NSSF tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tuna enforce sheria ili michango ile ambayo inatakiwa ije iletwe. Lakini katika utekelezaji wa majukumu yetu tumekumbana na changamoto kadhaa ambazo kwa 98% zinatokana na kuto kuwajibika kwa wenzetu upande wa pili waajiri. Katika sheria ya NSSF ya mwaka 2010 sura ya 50, mwajiri amekuwa kama wakala. Yeye kwa sababu ana wafanyakazi, ana jukumu la kuwakata 10% na yeye kuongeza 10%, kwa pamoja kufanya 20% kuleta ile michango yote NSSF. Ikifika NSSF tunaiweka katika akaunti za wanachama. Lakini tumekuwa tukikutana na changamoto kadhaa kwamba baadhi ya waajiri hawatimizi kabisa majukumu yao. Michango wanakata kwa wafanyakazi, lakini hawaileti ile michango, wanakaa nayo. Kwa hiyo wanachukua share ya mfanyakazi 10%, wanachukua pia share yao ile ambayo itakiwa ije, wanakaa nayo, wanaiweka katika matumizi yao ama binafsi ama matumizi ya kampuni. Sasa hiki kisheria haikubaliki kwa sababu mfanyakazi hajui michango inakuja, anajua kwamba michango inakuja NSSF. Kwa hiyo anaamini siku anapoacha kazi hii michango ataikuta NSSF. By the time anakuja kustaafu, na yeye kwa nafasi fulani ya kuweza ku play part yake, ile michango haya anakuja tunaambiwa kama michango haijaja. Sasa inakuwa ni usumbufu na kero kwa wanachama. Ameshapoteza nguvu kazi yake kwa muda wote aliyofanya kazi, alafu anakuja anaambiwa kwamba hakuna hela. Na hicho wanaamini, anapogundua kwamba michango yake haikuja, anaamini kwamba serikali kupitia chombo chake NSSF haikufanya sehemu yake sawa sawa. Kwa hiyo tunachonganisha kwamba serikali haifanyi kazi yake sawa sawa. Sasa hili kisheria kwa sasa ni kosa la uhujumu uchumi. Umechukua fedha ya mwanachama, umeitakatisha kwa kuizalisha, at the end of the day mwanachama hapati ile. Sasa sheria haicompromise, na sisi kama watendaji tulioteuliwa kuwasaidia kwa karibu watendaji wakuu wa serikali kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini na Mheshimiwa Rais mwenyewe, hatuwezi kucompromise na hili jambo. Na kwa sasa hivi tumekuwa wakali, tunahakikisha kwamba waajiri wote ambao hawalipi michango lazima walipe kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Katika wilaya ya Kigamboni kuna waajiri wapatao 15 na michango ambayo haijawasilishwa takriban milioni 800. Sasa kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuwa tukiwaita, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pia kwa sehemu yake kama mkuu wa wilaya amekuwa ametoa tamko na amewapa limitation ndani ya miezi 6 hiyo pesa zote ziwe zimeletwa NSSF. Watakaoshindwa kutumia hiyo grace period aliyowapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutachukua hatua kali, kwani pamoja na kuwaweka ndani, kutoka kwao ni kulipa hiyo michango. Sasa watumie hii nafasi ili kuzidi kuhakikisha kwamba tunajenga mahusiano kwa namna hiyo kwamba michango ilipwe, wafanyakazi wanapoacha kazi zao waje wapewe mafao yao kwa wakati. Mbali na kutokulipa michango, watu hao wamekuwa pia ni wadanganyifu. Mishahara ya wafanyakazi wao hawaideclare sawa sawa. Kama mtu analipa milioni 1, unakuta anasema analipa laki tano. Sasa huu pia ni wizi wa aina fulani. Lakini pia wamekuwa hawako tayari kutoa zile records ili sisi tuweze kukagua tuone namna gani wanatekeleza majukumu yao sawa sawa, kwamba je, wanalipa kwa watu wale ambao wanao. Lakini kwa namna nyingine pia kama wana wafanyakazi 100, anasema wana wafanyakazi 20. Sasa huyu ambaye hajaletewa michango yake au anatutumika kama si mfanyakazi, anaacha kazi, nayo inakuwa ni kero kwa namna fulani kwa serikali, kwa sababu inaonekana vyombo vyetu vya serikali kufanya kazi sawa sawa. Sasa nichukue nafasi hii kutoa wito kwanza kwa wafanyakazi, hakikisha kwamba michango yao inakuja na yeye ameandikishwa ndani ya mfuko wa NSSF, lakini pia ili anapomaliza muda wake apewe malipo yake kwa wakati. Nitoe wito pia kwa waajiri, hakikisha kwamba wanatumia nafasi hii aliyopewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Ya ndani ya miezi 6 malipo yote yamelipwa. Kinyume na hapo, kwa kweli tutachukua hatua kali zaidi ili kuhakikisha kwamba michango inalipwa. Hatua hizo ni pamoja na kuwafikisha mahakamani kupitia ofisi ya DPP, kuwafungulia mashtaka ya uhujumu uchumi kwa sababu michango hiyo wameshindwa kulipa.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.